Achana na mambo ya wanawake, achana na mambo ya wanawake, achana bakuchanga ntuntu ashete lwake loese baba mechose twabele vivyo.
Purchase
Najua ndio ulinisaidia. Na yani niseme kuhusu mapenzi, mimi siko tayari.
Beats by SV.com.
Amekataa. Na ukinifukuza hapa wapi nitaelekea lakini?
Nasema hivi, hapa kwangu utatoka.
Jambo.
Kwanza hapo ulijua ukuya hapa hivi nishasikia uvivu wa kusukula masahani. Kila siku mimi ndio niko kwa na kutumikia kazi masahani na mimi
Lakini ushaona mwanaume anasukula masahani kabisa.
Ushakapita pale kwa barabara unakuta wanaandika sema mwanaume asukula masahani.
Hata kama hizo ni kazi za kike, siwezi kutumika kazi kama na hizo. Eh? Uvivu ndo unakusumbua. Yaani hata utoka leo ndo utaanza ambia shemeji wako kusaidia kusukula masahani. Acha uvivu dada yangu, hizo ni kazi za kike, siwezi kutumika kazi kama na hizo.
Maana yake kwanza huko unanishangaza. Ase kama kwenye tanza ulio ndio nitaza beba shemeji. Jua hapo bana mikono kuisukula.
Acha uvivu, zile ndo kazi za leo utaanza leo tumika kule kwa leo utaenda. Kesho hivi utaolewa. Na hata ufanye haya mimi sitasukula kama ni kwanza nitakuja kusaidia na ukoma, sitasukula tena.
Ewa. Mbona nishasikia fujo sana hapa? Kuko nini?
Yeye ndo akasema eti mimi namsaidia kusukula masahani. Na wakati hizo ni kazi zake.
Katika kichwa chako kabisa mna akili. Umwambie kaka yako aanze kusukulia masahani wakati wewe upo.
Kaka mwambie.
Mtoto wa kike hapaswi kujifunza uvivu. Sasa unaanza ubishi na kaka yako, utafikia wapi? Sasa nakwambia hivi. Hii masahani nikiingia ndani nikute umeshamaliza kusukula yote. Alafu na wewe. Kwanza ulikuwa wapi? Ndio unakalia tu kucheza mpira tu. Huku wenzako wanafanya kazi, wewe unakalia tu kabumbu. Sasa nakwambia hivi. Kwanza sasa kutembea kwako ni katika mpango wangu. Hebu angalia pale. Nini? Sasa nakwambia hivi. Ingia ndani, chukua mpanga, kata yote. Nikiakuta tena hapo pale, nitakukata miti. Chini.
Na alikoyola hivyo.
Yako kinywa.
Wewe detoa tu.
Sawa, nimeshawaambia kila kitu. Sasa kila mtu akose kutimiza kile ambacho nimemwambia. Hata nione. Jinga.
Oh my classic is Dallas the Hitmaker.
Wewe mkaaji hapa
Tell us the hitmaker.
Ndio.
kweli? Lakini mbona sura yako haifanani sana kijiji hichi? Tofauti kabisa na kijiji.
Hapana, hapa ndo nyumbani.
Okay, fresh. Ni kwamba jina langu naitwa Gracia. Sawa. Sijui mwenzangu unaitwaje?
Mimi naitwa Asia.
Asia. Jina nzuri kweli kweli. Na ni kwamba ili nisiweze kukawiza hapa, kwamba ni mara yangu ya kwanza kwenda kutanana na nikajisikia kwamba siwezi nikakupitisha hivi hivi, kwa sababu naweza nikaukosea muda wangu. Ni vyema nikueleze nini kinachonisumbua. Na dada Asia, mimi nakupenda. Yeah.
Unanipenda mimi?
Yeah.
Sasa kakaangu, mbona mimi siko tayari?
Dada Asia, nafikiria utayari ni mtu mwenyewe, na si vigumu sana kwako wewe kulifanyia kazi hili hadi hapa, hata hapa hapa tulipo hivi unaweza ukalifanyia kazi.
Oh, my classic is Dallas the hitmaker.
Yeah.
Okay, mimi nakuelewa lakini sasa mimi niko haraka na waya kakaangu nyumbani. Kwa hiyo nitafute kesho. Yaani utafika hapo, si unajua kwa Maira?
Yeah.
He, juu ya pale tu. Utauliza kwa Asia ni wapi? Na utanipata.
Okay. Nitashukuru nikikuta pale. Sawa.
Oh, my classic is Dallas the hitmaker.
Watoto wangu kama nimewaita hapa ni sababu ya maisha yetu. Bino na wacha ishikala butaa lombaka nobo osome. Si unaona? Hii maisha tunakutegemea wewe. Si unaona hata wadada zako hapo anashindwa kusoma kwa sababu wewe umalize masomo. Sisi wote hapa tunakutegemea wewe mwanangu. Haya maisha ambayo tuko tunaishi sio maisha. Na o masomo mu ete yo banenu
Purchase your tracks today.
umueta ma eti mwana ba mabisi au yo masomo ba mumutengecha maundu hano ni voto apata. Unasahau mpaka mwelekeo ambao yenye uko unaona jamaa vyenye iko nahangaika kwa sababu yako. Ninakusii ufate huu usia wangu. Sawa? Angalia tunavyohangaika. Na unapokuwa kule masomoni kule kwenye mko mnasoma bwana. Eh bwana, achana na mambo ya wanawake. Achana na mambo ya wanawake. Achana bakochanga ntuntu ashete lwake loese baba. Bechose twabele vivyo. Tafadhali fata elimu kwanza. Angalia dada zako. Eh bwana. Geuka, sababu napenda rafiki yako iwe ile daftari yako ya mazoezi, ile daftari yako ya masomo.
Purchase your tracks today.
Sawa? Unasikia mama? Ninavyomwambia huyo kaka yako.
Kikweli baba, siwezi enda kinyume na wewe. Kwa kuwa tokea nianze shule mpaka nilipofikia mahali hapa, umetumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo siwezi wasaliti hata kidogo. Yaani nitaendelea na masomo mpaka nahakikisha namaliza mzee wangu. Hiyo nakuahidi.
Sawa. Nakubali. Nendeni tujiingize mwingine shughuli. Sawa?
Poa baba.
Purchase your tracks today.
Dada, naona hali yangu inabadilika sana.
Pole kaka.
Dada, naona kama nataka kufa.
Ah, hapana kaka, usiseme hivyo. Nikuletee maji
Kidogo unasemaje? Sawa.
Fresh.
Okay. Nini kinachomsumbua mgonjwa?
Malaria tu ndio namsumbua.
Malaria?
Ndio.
Pole sana. Okay, na mimi nilipenda nije hapa kwa ajili ya yale ambayo tuliwahi kuyaongea jana, na nikajisikia kwamba nije ili tupate kuongea, unipe jibu langu.
Hivi Gracia, kweli utaniweza na hali kama hii eh? Angalia kakaangu ni mgonjwa. Mimi mwenyewe ndo, yani ndo kila kitu hapa nyumbani. Kama nasoma mimi mwenyewe. Yaani sidhani kama unaweza kuniweza kweli.
Sikiliza ninachokwambia. Napenda kukwambia ni kwamba hakuna kinachoshindikana duniani pasipokuwa tu kukausha maji ya Tanganyika, lakini mengi sana yanawezekana.
Ndio yanawezekana, lakini sidhani kama utaweza majukumu yangu mimi.
Kwa nini useme kwamba siwezi nikaweza?
Basi poa. Kama uko tayari kunisaidia na utaweza majukumu yangu, mimi niko tayari kwa hiyo.
Asia, nitakusaidia, usijali. Tunasaidia wengi sana. Sasa kwako wewe haiwezi kashindikana, tafadhali.
Kweli Gracia?
Yeah.
Yaani nitafurahi sana.
Usijali.
Tena nitashukuru sana.
Usijali, Asia. Mimi nafikiria kurudia. Sawa?
Sasa hivi?
Yeah.
Mbona mapema sana?
Ah, usijali. Nafikiria nitakuja watazama tena hapa kesho, Mungu akisaidia. Na Asia, nitawasaidia.
Asante.
Usijali.
Asante sana.
Okay. Kesho.
Okay, bye.
Okay.
Kaka.
Alphonse.
Oh, Famous rafiki yangu. Karibu. Ah, vipi?
Vipi? Fresh kabisa.
Ah, kiti. Ngoja kwa nikawahi kidogo hapa. Ah, vipi mko sawa nyumbani?
Si tuko poa kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeona asubuhi ya leo.
Ndio, ndio.
Sijui nyinyi huko kama mko vipi?
Ah, senge tunamshukuru Mungu. Ila ningekuomba tutoke hapa tukasogezee kiti pale kwa sababu naona kama hapa kuna mteremko kidogo.
Hakuna shida.
Eh. Sasa Famous, ulisikia habari ya Anselmo kuoa?
Anselmo.
Anselmo
Anselmo ameoa?
Ameoa.
Poa kabisa. Unajua vijana wengi wanashindwa sana kuoa, lakini kama Anselmo ameanza kuoa itakuwa funzo kwa vijana tuoe.
Famous, kitu alichotumika ni kitu ambacho kimenihuzunisha sana tena sana.
Hivi mbona kuoa ndio vizuri?
Famous, sijawa na maana ile. Nataka kusema hivi, vijana wa siku hizi wanaoa bila mipango. Wanaoa kwa sababu fulani ameoa, acha na mimi nioe. Fulani ameoa, acha na mimi nioe. Ndio utakuta mwenyewe anaoa, ana ni shuka, ana mkeka. Mtakuta mnaoa, mwisho wa siku ndio mtaanza, mama ninunulie sabuni, mama ninunulie nguo, mama nunulia mke wangu kiatu. Mwisho wa siku utatokea kusema eti mama nunulia mke wangu nguo ya ndani.
Unavyoongea ni kweli.
Ha?
Lakini unajua wanaume wengi hawapendi kusikiliza. Utakuta anaoa, mwisho wa siku anakuja kimbia mwanamke, anamwachia mama, mara anashindwa hata na mwanamke, mwanamke anarudia kwao. Hiyo yote vinatokea. Lakini sasa kuambia, mimi naweza nikakusikiliza, ila ukimwambia mwanaume mwingine maneno kama hayo, hawezi akakusikiliza.
Na ndio maana wanaoa, mwisho wa siku wanakimbia wake zao, wake wanabakia na mama mkwe. Mwisho wa siku mwanamke anarudi nyumbani kwao. Kwa hiyo tuwe najipanga, kwa sababu ukioa mwisho wa siku unamwachia mamako mkwe mke. Hivyo kati ya mama mkwe na wewe bwana mme ni nani? Poa.
Na hizo ndio sababu zinazosababisha sisi wanaume wa siku hizi hatudumu sana na wake zetu. Yaani ninachokuomba rafiki yangu, mbele ya kuoa panga kilicho chako, boresha maisha yako. Jua hivi mimi nataka oa, nitaishi je na mke wangu eh? Kama mimi hapa nioe, ha? Sijui nitapeleka mwanamke wapi? Kama wewe Femasi uoe, sijui mwanamke utampeleka wapi?
Ah, sasa sijali, kila kitu kiko sawa, lakini inabidi tujipange tu.
Kujipanga ndio dawa, ndio dawa ya kuoa.
Sawa kabisa.
Kujipanga ndio dawa.
Sasa vipi? Hamjakula hapo?
Hapa kwetu bado hatujajipanga bwana.
Aujourd'hui, on doit parler de l'histoire. L'histoire, en tant que branche, qu'est-ce que je dois parler aujourd'hui? Même si cette salle est sale, on doit seulement enseigner l'histoire. Ça va?
Oui.
Il y a un mot que je dois expliquer aujourd'hui. Ce mot est appelé la coexistence. La coexistence. En histoire, quand on dit la coexistence, c'est quoi? C'est le fait de vivre ensemble, c'est ce qu'on appelle coexistence. Dans la Benelux, qui a fait ça? Qui a fait ça? Et toi, qui a fait ça? Vous voulez jouer avec moi? Ok. Je dois fouetter toute la salle tout de suite. C'est compris? Je vais vous montrer aujourd'hui. Parce que je pose la question, vous ne voulez pas répondre. Toi, passe ici. Je dois te montrer aujourd'hui.
Mais ce n'est pas moi qui a fait ça.
Tu dis?
Ce n'est pas moi qui a fait ça, monsieur le professeur.
Je vais te fouetter. T'as la main.
Bon, ce n'est pas moi qui a fait ça. C'est assis à monsieur le professeur.
C'est assis.
Oui.
Assis, passe ici. Et passe ici, dis. Espèce. Je dis passe ici. Quand un maître est en train d'enseigner, toi tu jettes les cailloux.
Est-ce que je peux rester?
Ok, toi tu restes. T'as la main. T'as la main vite.
Non,